أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله العلي العظيم. Siku hii ya leo, akmaltu lakum dinakum, nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimeitimiza kwenu nyinyi neema yangu, wa raditu lakum lislama dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndiyo dini. Aya hii ambayo nimeisoma mbele yenu, kwa jina jingine inajulikana jina la aya ya kukamilika dini, Ayatul Ikmal au Ayatul Kamal, aya inayozungumzia kwamba dini imekamilika. Na siku iliposhuka aya hii ambayo ndiyo hiyo siku ya dini imekamilika, ilikuwa ni mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa mfungo tatu, na ilikuwa ni matarehe haya tuliyokuwa nayo, tarehe 18 au mwezi 18. Siku hii ya mwezi 18 au tarehe 18 ya mfungo tatu, na siku ya tukio hili inajulikana kama vile siku ya Ghadir Khum, au kwa ibara nyingine kwenye vitabu vya wasomi inajulikana kwamba ni Idul Ghadir. Inajulikana kwamba ni Idul Ghadir. Tunaposoma kwenye tafsiri ya Tafsirul Kummi, kuna hadithi inayopokewa ni Furat ibn Ibrahim al-Kufi kutoka kwa Muhammad ibn Dhahir kutoka kwa Abdullah ibn al-Fadl al-Hashimi kutoka kwa al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na yeye al-Imamu Sadiq maneno haya anayapokea kutoka kwa baba zake mpaka kwa babu zake mpaka kwa Mtume. Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yawma Ghadir Khum afdalu a'yadi ummati, siku ya Ghadir Khum ni afdalu a'yadi ummati, ndiyo idi bora zaidi kwa umma wangu. Sio ndiyo idi bora, la, ni afdal. Ametumia imamu hapa neno la tafdhil, af'alu tafdhil. Afdalu a'yadi ummati, idi bora zaidi katika idi ya umma wangu ni Idul Ghadir. Na ni ipi Idul Ghadir? Wa huwa al-yawmu alladhi amarani Allahu ta'ala dhikruhu binasbi akhi Ali ibn Abi Talib alaman li ummati yahtaduna bihi min ba'di. Na siku ya Ghadir ni ile siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliniamrisha kumtawalisha na kumtawaza na kumsimika Ali ibn Abi Talib awe ni kiongozi wa umma wangu.
Virozo na maajabu, yahtaduna bihi min ba'di, ili watu waongoke, ili watu wafuate Uislamu kwa kupitia Ali baada yangu mimi. Maneno makubwa haya. Kwa nini ya Rasulullah mwezi 18 wa mfungo tatu ulisimama Ghadir Khum ukamtawalisha Ali? Mtume anasema hivi, malengo ya kumtawalisha Ali, yahtaduna bihi min ba'di alaman li ummati yahtaduna bihi min ba'di. Nilimchagua alaman, nilimchagua ni kiongozi ili umati wangu nikiondoka duniani upate muongozo kupitia Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Haya nayakokoteza kwa nini? Kwa sababu baadhi ya watu hudhania kwamba tukio la Ghadir ni tukio tu la kihistoria. Watu wengine hudhania kwamba la, masala ya Ghadir Khum ni masala ya ukhalifa baada ya Mtume, ukhalifa umeshakwisha. Khalifa Abubakar amekushaondoka, ahlan wa sahla, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Abubakar amekuwa khalifa wa kwanza, amekufa, yamekwisha. Umar amekuwa khalifa wa pili, ameongoza, yamekwisha. Uthmani amekuwa khalifa wa tatu, ameongoza, yamekwisha. Ali khalifa wa nne, ni historia, imekwisha historia. Kwa nini leo mtuletee habari za Ghadir Khum na kuzungumza mambo ya historia? La, masala si historia. Masala Mtume anasema kwa nini ulimtangaza Ali mwezi 18 mfungo tatu? Mtume anasema ni alaman li ummati yahtaduna bihi min ba'di.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Nilimchagua Ali ni alaman. Allahu akbar. Wala Mtume hakusema qaidan, hakusema kiongozi, wala Mtume hakusema murshid, wala Mtume hakusema khalifa, wala hakusema imam. Ametumia neno la maajabu, amesema alaman, alaman linnas, alaman min alalam. Asili ya hili neno linatokana na bendera, linatokana na bendera, linatokana na kitu. Kule mbele kuna kitu, hicho kitu kama wewe kikipotea basi wewe hufiki. Kwa hiyo Ali ni alaman linnas, Ali ni nembo. Ukitaka ufike ule msafara umfuate Ali, ukifuata misafara, ukifuata bendera nyingine pale huwezi kufika. Alaman li ummati yahtaduna bihi min ba'di.
Muhammadin wa ali Muhammadin salawat.
Allahumma salli ala Muhammad. Na ndiyo mwenyewe bi abi wa ummi. Sayyiduna Muhammad alipoondoka duniani, watu wakatatizika, wakakusanyika Saqifa, wakayafanya walioyafanya. Ali amekaa anawapa habari, anawaambia, anawashangaa, fa aina tadhhabun wa anna tufakun wal a'lamu qa'imatun wal ayatu wadihatun wal manaru mansubatun fa aina yutahu bikum bal kaifa ta'mahun wa bainakum itrati nabiyikum wa hum azmatul haqq wa a'lamu sidq. Ali anawashangaa watu walivyobabaika, Mbona Mtume jambo ameliweka wazi, mwendapi? Fa aina tadhhabun, mnaelekea wapi? Mbona mnapondolewa? Mbona mnaepushwa na mstari ulionyooka? Ali ni alaman linnas yahtaduna min ba'di, Ali ni nembo ile pale ya kuongoka. Mwendapi? Mbona mnababaishwa? Alaman li ummati yahtaduna min ba'di. Na ndiyo maana alam hii, nembo hii, kiongozi huyu, bwana mkubwa huyu akarithi yale yote ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukawa ukiyataka ya Mtume sio uende popote, uende pale kwa Ali ndio utayapata ya Mtume. Wa kana ba'dahu hudan min ad-dalal, ndiyo nafasi ya Ali. Ukitaka muongozo mkamate Ali, ukitaka Uislamu wa Mtume mkamate Ali, kwa sababu yeye hakuupokea Uislamu. Uislamu wa Mtume yeye ameurithi, na kuna tofauti ya kurithi na kupokea. Kuna tofauti ya kurithi na kupokea. Anayepokea huenda mingine anasahau, mingine anatatizika. Anayerithi anachukua kile kitu original, anakinakili kwake. Mimi nimerithi koti hili kutoka kwa baba, halibadiliki, ndio hili hili. Haiwezi kufikia nikasema la, nimesahau koti lile la, ndio hili hili ulilorithi. Kwa hivyo Sayyiduna Ali yeye ni mrithi wa kiti cha Mtume na wala si mpokezi kama walivyokuwa wengineo. Al-Imamu Sadiq anasema, Mtume anasema siku ya Ghadir Khum ni afdalu a'yadi ummati, ndiyo idi bora zaidi kuliko idi yoyote kwa umma wangu. Wa huwa al-yawmu alladhi, na ndiyo siku ambayo amarani Allahu ta'ala dhikruhu binasbi Ali ibn Abi Talib alaman li ummati yahtaduna min ba'di. Ndio ile siku ambayo Mtume ameniamrisha kwamba nimtangaze Ali na kumsimika rasmi kama kiongozi ili ummati wangu uongoke kupitia Ali. Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil, haki imekuwa wazi, haina tatizo. Mtume ameondoka duniani, ameacha mtu ambaye mtu huyo ndiyo tuchukue mwongozo wa mtume kutoka kwake. Sasa wewe jiulize, Uislamu wako uliokuwa nao umeuchukua kwa nani? Wakati Ali bin Abi Talib amesimikwa ni alaman li ummati yahtaduna min ba'di. Swala yako unaichukua kwa nani? Sawa, sote tunachukua swala kutoka kwa Mtume. Mtume anasema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama nilivyokuwa nikiswali. Sawa, sote tunaichukua swala kwa Mtume, lakini Mtume kupitia nani? Na Mtume akataka tusumbuke, akatuambia ilmu yangu haina kila mtu. Ilmu yangu ina nani? Ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ni jiji la elimu. Elimu hii ukitaka uipate pitia mlangoni. Mlangoni ni wapi? Mlangoni ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sasa unapopitia dirishani ndiyo pale unapopata tabu. Sasa unapopitia madirishani na juu ya dari ndio unapoanza kusumbuka. Unaporuka ukuta ndio unapoanza kupata tabu. Sasa ndiyo mara hujui kidole katika swala kinanyooshwa wakati wa shahada au hakinyooshwi.
Kwenye tahiyatu ukikaa ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, je, tunanyoosha kidole? Hatunyooshi? Shekhe, tumekhtalifiana. Wengine wanasema tunanyoosha ashhadu an la ilaha illa Allah, sawa sawa, tunanyoosha kidole alafu tukavutana. Je, kinatikiswa? Hakitikiswi, kinatulia. Wengine wakisema kidole kinatulia kimya, ashhadu an la ilaha illa Allah, kinatulia kimya. Moja, tumekhtalifiana, kidole kinyooshwe kisinyooshwe, ikhtilafu ya kwanza. Pili, tumekubaliana kinyooshwe. Kikishanyooshwa kitikiswe kisitikiswe, mbili. Tatu, je, kitikiswe vipi? Tatu, kitikiswe vipi? Kiende juu chini, moja, mbili. Ashhadu an la ilaha wa ashhadu Muhammadan rasulullah, rabbi ighfirli warhamni waafini waafwan, juu chini. Kitikiswe juu chini au kitikiswe duara, nne. Au la, kitikiswe kulia kushoto, kulia kushoto, tano. Swali, na zote ni hadithi hizo eh? Hii ni hadithi ya fulani, ile ni hadithi ya fulani sahaba. Sasa swala ya mtume ni ipi? Swala ya mtume ni ipi? Sasa usibabaike ukajitia kamnazo kwamba watu wamekhtalifu. La, mtume ashasema nimemtangaza Ali ni alaman li ummati yahtaduna bihi min ba'di. Wewe usisumbuke, iangalie swala ya Ali bin Abi Talib aliyomuona mtume. Je, alitikisa? Hakutikisa? Chukua swala ya Ali, kwa sababu swala ya Ali ndiyo swala ya Mtume Muhammad. Na ndiyo maana mwenyewe Anas bin Malik aliyekuwa mtumishi nyumbani kwa Mtume Muhammad na aliyeleleka kwenye nyumba ya Mtume Muhammad, wakati Ali alipopata fursa akawa anaswalisha jamaa, alipopewa nafasi ya ukhalifa wa nne, Anas bin Malik akaswali nyuma ya Amiri al-Mu'minina Ali, akatamka maneno yafuatayo: swala ya Ali imenikumbusha swala ya Mtume Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Anas bin Malik anasema swala ya Ali dhakarani salata Rasulillah, imenikumbusha swala ya Mtume Muhammad. Sasa swala za nyuma zilikuwa zikiswaliwa vipi? Anas anasema amenikumbusha swala ya Mtume Muhammad. Alafu sahaba maarufu Abu Huraira Ad-Dusi mwenyewe anasema wazi wazi, as-salatu inda aliyin atam. Naomba salawatu kabla ya tafsiri. Abu Huraira maarufu huyu sahaba anasema hivi, ukitaka uswali swala iliyokamilika vigezo vyake vyote, swali nyuma ya Ali. Wa taamu inda Muawiya adsam. Ukitaka upate chakula kizuri cha kushibisha, kimepikwa vizuri, kina vigezo vyote, protini zote zipo, vitamini zipo, kula chakula kwenye mlo wa Muawiya bin Abi Sufyan. Swala iliyokamilika ni nyuma ya Ali. Chakula cha kisawasawa ni meza ya Sayyiduna Muawiya. Kwa nini ukamilifu huu anauona Muawiya, anauona Abu Huraira? Kwa nini Anas anasema swala hii imenikumbusha swala ya Mtume? Kwa sababu swala ya Ali ndiyo swala ya Mtume Muhammad, ambaye Mtume anasemaje? Ni alaman li ummati yahtaduna bihi min ba'di. Nimeweka ndiyo kigezo yule pale Mkitaka swala ya Mtume pale. Na ndiyo maana Mungu anasemaje kwenye Qur'an? Mnapokhitalifiana na kuvutana kwenye dini, farudduhu ila Allahi war rasul, rudini kwa Mungu na Mtume. Sasa baada ya Mtume turudi kwa nani? Turudi kwa Ali, ni alaman li ummati yahtaduna min ba'di. Kwa hivyo ndugu zangu, mwezi 18 wa mfungo tatu ni afdalu a'yadi ummati, na siku hiyo wa huwa al-yawmu alladhi akmala Allahu fihi ad-din, la ilaha illa Allah, nayo ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu ameikamilisha dini. Hii dini tuliyokuwa nayo ilikamilika mwezi 18 wa mfungo tatu, ambayo ni siku ya jana, ndio ilikamilika dini ya Uislamu. Na iliposhuka aya hii, mwenyewe Mtume akatoa kilemba chake akamfunga nacho Sayyiduna Ali. Kilemba mwenyewe Mtume alikuwa anakiita sahab. Akamwambia Ali, aqbil fa aqbal, adbir fa adbar. Ali, nenda, hebu nenda nikuangalie. Allahu akbar, nenda nikuone. Ali anakwenda, hebu rudi. Anamwambia kama hivyo ndivyo wanavyokuwa malaika wakiwa viongozi. Na Mtume iliposhuka aya ya kukamilika dini akapiga takbira, Allahu akbar ala ikmali din, Mungu ni mkubwa kwa sababu ya dini kukamilika. Allahu akbar ala ikmali din wa itmami ni'ma biwilayati Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa kukamilika dini na kutimia neema ya Uislamu kwa utawala na usimamizi wa Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Kwa hivyo dini lau si tarehe 18 ya mfungo tatu, dini hii isingekamilika. Uislamu lau si mwezi 18 wa mfungo tatu usingetimia. Lau si Ghadir Khum kusingekuwa na kitu kinachoitwa Uislamu. Waradiya lahumul islama dina, na ameridhia Mwenyezi Mungu kwamba Uislamu ndiyo dini. Ndugu zangu, hii ni siku ya mwezi 18 ya mfungo tatu. Zimejaa hadithi nyingi tu za Waislamu wote sunnatan wa shi'atan zinazoonyesha kwamba siku ya Ghadir Khum mwezi 18 mfungo tatu ni idi kubwa. Na lau si Mtume kwenda kumtangaza Ali kama kiongozi, ingekuwa kazi ya Mtume yote ni ku waste time, ni kupoteza muda. Baligh ma unzila ilaika min rabbik, fikisha, kama hukufikisha fama ballaghta risalata. Kazi yote uliyoifanya miaka isiyopungua 23 umepoteza muda. Hii ni Qur'an. Mwisho, alafu tutajiuliza imekuwaje kuwaje leo Ghadir haitambuliki? Allahu akbar. Imekuwaje kuwaje leo siku ya Ghadir Khum imefutika katika historia? Imekuwaje kuwaje, billahi alaikum, miaka mitatu minne iliyopita Tulifanya kumbukumbu ya Ghadir, akahudhuria. Nazungumzia mwaka 2020, nazungumzia mwaka 2020 miladi, karne ya 20, zama za globalization, zama za utandawazi, zama za dunia ni kiganja. Akasimama mwanawachuoni mkubwa Sheikh Ali Dina, Mwenyezi Mungu ampe nguvu na taufik. Sheikh Ali Dina akazungumza tukio la Ghadir Khum. Alisimama mwana wa chuoni mkubwa, sitaki nitaje jina lake, akasema hadharani, shekhe, tukio hilo nalisikia leo. Jamani, sizungumzii miaka 50 iliyopita, kipindi ambacho references, maswadir, rejea zilikuwa na usumbufu. Leo dunia ni kiganja. Ukenda kwenye Google leo, Shekhe Google, ukimwambia Ghadiri nini, andika neno Ghadir. Amesimama shekhe mkubwa akasema, shekhe, habari ya Ghadiri naisikia leo. What's happened? Kumetokea nini? Madha hadatha? Ukikaa na mtu wa kawaida ambaye hakwenda shule, alafu ukamuuliza, je, inawezekana Mtume sallallahu alayhi wa ali akaondoka duniani pasi na kuacha mtu wa kumsaidia, pasi na kuacha mlezi wa Waislamu? Mtu ambaye hakwenda shule atakuambia haiwezekani. Swali la pili, Mtume alimuacha nani? Ametuacha hivi hivi mayatima? Ndugu zangu, tukio la kumtangaza Ali na kumtawalisha Ali ni tukio ambalo halina shaka, halina wasiwasi kwa maulama. Ukirudi ukiangalia maulama wafani tofauti, tataja watano tu wana historia. Kwa mfano vitabu vya historia vimejaa kuelezea tukio la Ghadir, kuelezea tukio la Ghadir. Katika wanahistoria ni mwanahistoria mkubwa maarufu wa kisunna Al-Allama Al-Baladhiri. Amefariki bwana huyu mwaka wa 279. Ana kitabu chake anakiita Ansabul Ashraf. Tukio hili la kutangazwa Ali kama kiongozi analitaja. Imekuwaje kuwaje leo Waislamu hawamtambui Ali, hawajui nani wa kurejea baada ya Mtume? Wa pili katika wanahistoria ni Al-Imamu Al-Qutaiba. Bwana huyu amefariki mwaka wa 276. Ana kitabu chake kinaitwa Al-Maarif, amelitaja tukio la kutangazwa Ali kama kiongozi. Mwana wa chuoni watatu wa kihistoria ni Al-Imamu Tabari aliyefariki mwaka wa 310. Yeye ametengeneza kitabu kizima anazungumzia Ghadir Khum na kutangazwa Ali kama kiongozi baada ya Mtume Muhammad. Al-Khatib al-Baghdadi, mwana wa chuoni huyu wa kisunna, amefariki mwaka wa 463. Kwenye kitabu chake Tarikhu al-Baghdadi kikubwa ametaja tukio la kutangazwa Ali kama kiongozi. Imekuwaje kuwaje umma ukawa hautambui viongozi wao baada ya mtume ni nani? Huu ni upande wa wanahistoria. Upande wa wasomi wa hadithi nataja haraka haraka Al-Imamu Shafi'i Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i aliyefariki mwaka wa 204.
Kwenye kitabu cha Nihayatu Ibn al-Athir anataja katika watu walio nakili tukio la kwamba Mtume alimtangaza Ali kama kiongozi ni al-Imamu Shafi'i. Msomi mwingine wa hadithi ni al-Imamu Ahmad bin Hanbal aliyefariki mwaka wa 241 kwenye musnadi wake. Al-Imamu Ibn Majah aliyefariki mwaka wa 273 katika sunani yake. Al-Imamu Tirmidhi aliyefariki mwaka wa 276 katika sahihi yake. Al-Imamu Nasai aliyefariki mwaka wa 303 ameuawa kwa sababu ya kutaja tukio hili. Huenda ni habari ngeni kwa baadhi ya wasomi, siri tunazitoa leo. Fudu unazifukura leo. Mwaka wa 303 Al-Imamu Nasai, mmoja katika maimamu wa kisunna, aliandika Sunanu Nasai, akaandika kitabu special kinaitwa Al-Khasais. Alipokiandika kitabu akaingia Syria, Damascus, kikasomwa kitabu na Wasiria. Kitabu kiliposomwa kikapatikana kinamzungumza Ali tu, hakimzungumzi Sayyiduna Muawiya. Watu wa Shamu wakamwambia, mbona hujamtaja Muawiya hata kidogo, na umemtaja vibaya? Kuna hadithi ameitaja mle ndani ya kwamba Muawiya aliwahi kuambiwa na Mtume kwamba Mungu asikushibishe wewe, alipoitwa akakataa. Al-Imamu Nasai akapigwa Damascus, Syria, karibu na Masjidul Umawi ambao ndio msikiti mkubwa leo hii Damascus. Akakanyagwa kanyagwa kwa sababu ya kutaja sifa za Ali, likiwemo tukio la Ghadir Khum. Inna lillahi. Hawa ni wasomi wa hadithi. Ukija mufassiruna wa Qur'ani wa kisunna, sitaki nitaje mashia, wamejaa. Al-Imamu Tabari, tafsiru Tabari, tafsiru Thalabi, tafsiru Al-Wahidi, tafsiru Al-Qurtubi, tafsiru Abu Suudi, tafsiru Al-Fakhr Al-Razi, tafsiru Ibn Kathir, tafsiru An-Naishaburi, tafsiru Suyuti. Ukija upande wa mutakallimuna, wasomi wa ilmu al-kalam, nao wamejaa. Nitakutajia haraka haraka. Al-Qadhi Abu Bakr al-Baqillani Al-Basri aliyefariki mwaka wa 403, ana kitabu kinaitwa At-Tamhid. Huyu ni msomi wa misingi ya dini kwa ndugu zetu Ahlus Sunna. Amelitaja tukio la kutawalishwa Ali kama kiongozi. Wa pili ni Al-Qadhi Abdurrahman Al-Iji Ash-Shafi'i aliyefariki mwaka wa 556, ana kitabu chake kinaitwa Al-Mawaqif. Mwingine ni As-Sayyid Sharifu Al-Jurjani aliyefariki mwaka wa 816, ana kitabu anakiita Sharhul Mawaqif. Na mwisho ni Al-Imamu Al-Baydawi aliyefariki mwaka wa 685 kwenye kitabu kinachoitwa Tawali'ul Anwar. Na fani nyingine nyingi, vitabu vya lugha, kamusi za lugha. Ukipita kwenye neno maula, kwenye neno khum, kwenye neno ghadir, kwenye neno wali, wasomi wa lugha maneno hayo wakisherehesha wananasibisha na Ghadir Khum, siku aliyotangazwa Ali kama kiongozi. Soma kitabu alichokiandika Ibn Duraid Muhammad Ibn al-Hasan aliyefariki mwaka 321, ana kikamusi ya lugha inaitwa Jumhura. Ibn al-Athir ana kitabu kinaitwa An-Nihaya. Al-Hammuwai Ana kitabu anakiita Mu'jamul Buldan. Az-Zubaidi ana kitabu maarufu kinaitwa Tajul Arus. An-Nabahani ana kitabu cha lugha kinaitwa Al-Majmu'atu Nabahaniya. Imekuwaje kuwaje Waislamu hawajui viongozi wao baada ya Mtume? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku hii ya leo na kwa baraka ya mwezi 18, Mwenyezi Mungu inshallah atupe ilmu na atupe fahamu. Lakini Mwenyezi Mungu vile vile atuondolee mazoea na tulivyoleleka katika jamii zetu. Lakini Mwenyezi Mungu atuongoze kwenye njia yake iliyonyooka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
اللهم صل على محمد وآله.
وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدي ومولاي علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآله.
وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين.